Mchaka mchaka tangu mchana mpaka usiku huu ni 6:02 usiku, na bado tunaendelea kushuhudia tendo la send off ya Eva George. Nimefanya mazungumzo na watu kibao na naendelea kuzungumza na watu kibao. Sisi ni DSS Media, DSS Sanga Company Limited na DSS TV kiujumla. DSS TV kwa Instagram, usisahau kutufollow DSS TV Tanzania na YouTube ni DSS TV. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare vitu vyetu vyote kutokea DSS TV. Langu jina Patrick Sakanya, Bonge Father. Lakini pia tuna channel ndogo ambayo inaitwa Jamii Media kwa YouTube, na pia Instagram ni Jamii Media underscore, unaunganisha zile herufi. Asante.
Baba Eva na Mama Eva, tafadhali. Zawadi hii ni zawadi ya Eva binti yenu, lakini kwa niaba yake tunaomba ninyi mpokee, kwa sababu ninyi ndio mliotuita sisi. Mwenyekiti, karibu wakabidhi wazazi, lakini wazazi wamkabidhi Eva.
Mama, habari?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwa majina watazamaji wetu wanataka kukujua unaitwa nani, usogee kidogo hapa.
Kwa majina naitwa Messi Youngson Chinga.
Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mjumbe wa mapambo.
Mjumbe wa mapambo kwenye sherehe hii. Naam, unaizungumziaje sherehe hii tangu siku ya kwanza mnafungua kamati mpaka hivi leo mnahitimisha send off ya binti Eva George?
Sherehe hii tulifungua kwa uzuri sana, watu walihudhuria wa kutosha na mpaka tunahitimisha sherehe yetu ni nzuri. Sehemu section zote zimeenda vizuri, hadi sehemu ya mapambo, mapambo yameenda vizuri, bibi harusi amependeza, ukumbi umependeza, kila sehemu kumependeza.
Inasemekana kuwa wakina mama ambao wanahudhuria sana sherehe ni micharuko. Wewe unasemaje?
Hapana, sio micharuko. Yaani wanaosema wanakuwa nani wa mama wa micharuko sio wote. Siwezi nikakataa kusema hawapo. Wapo na wengine sio micharuko.
Aha, na una wito gani kwa wanatunduma kuhusiana na masuala ya sherehe hizi?
Wito wa Tunduma na yani ni watu wanaojitoa sana kwenye sherehe na wanajitahidi na wanakamati wanakuwa ni wale wale kila kamati, lakini wanajitahidi sana.
Basi nashukuru kwa muda wako mama.
Asante baba.
Shukran sana.
Haya, asante.
Mimi naitwa Shaidon Sinzumwa, ni jamaa yake na Mr. George Mwalubuga. Ndio.
Kwenye sherehe hii sasa ulishika nafasi gani?
Mimi kwenye sherehe hii nilikuwa rafiki yake na nilikuwa mwanakamati pia. Ndio.
Okay. Tumeona zimetolewa milioni 26 na elfu 50 kitu kama hicho. Unazizungumziaje hizo fedha?
Ni matunda ya jamaa yetu George Mwalubuga kwa sababu ni mtu wa watu. Ni mtu anajua kuishi na watu. Sio, unajua nikwambie ya makabila yetu haya tuna tofauti. Mimi ni Mmambwe. Makabila yetu haya kuna kujivuna vuna, lakini huyu jamaa yetu George Mnyakyusa lakini ni mtu wa watu, ndio maana unaona mambo yamekuwa hivyo, na yeye ni mtu wa watu, ndio maana unakuta watu wamejitoa mpaka unavyoona hivi watu ni wengi kupita kiasi.
Bajeti ya harusi nzima ni kiasi cha shilingi milioni 53. Michango ya wanakamati mnatoaga bei gani bei gani?
Kwa kweli michango ya wanakamati kiwango cha kawaida ni shilingi 100,000. Sasa kama mimi Shai najua George ni jamaa yangu, naweza nikatoa 200,000, 300,000, 500,000. Kuna watu wametoa mpaka dola 500 ambayo ni karibu ni milioni na kitu, kwa sababu ya jinsi wanavyomfahamu bwana George. Ndio.
Kama hizo fedha mngekuwa mnazichanga na kwenda kuwaona watu wenye uhitaji, hamuoni kuwa mngewasaidia watu wengi sana?
Hapana, kila kitu kina mahitaji yake. Haya ni mahitaji, hayo unayosema nayo ni mahitaji, lakini haya ni mahitaji kwa ajili ya jamii. Wao unaosema kwenda kuwaona ni kweli, ni jambo la muhimu, lakini na tunafanya hivyo. Tunakwenda kwa kiwango kile ambacho tunapata. Hiki ni kiwango, ni kama deni. Unavyomuona George sasa amechangiwa hizi pesa, pia ni deni, anatakiwa arudishe. Pia sio kwamba amepata bure, ni kitu alichokipanda amevuna. Asante ndugu,
Basi nashukuru kwa muda wako Uncle Shai.
asante sana, asante DSS, na wakubali, nawapenda tena bure.
Shukran sana. Asante. Asante. Eh bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwa majina
Naitwa Jose Safari.
Josi Safari.
Naam.
Unaizungumziaje sherehe hii ya leo?
Of course sherehe ilikuwa nzuri na kama unavyoona watu wenyewe wamependeza, mazingira haya, mazingira yenyewe mazuri, sherehe nzuri, kamati nayo ilikuwa nzuri. So hatuwezi kuzungumza kwa ubaya, of course sherehe ilikuwa nzuri sana.
Tunaona wanatunduma mnajitoa sana kwenye sherehe, haijalishi mchana usiku mpo. Ni nini kinachowasukuma sana?
Kinachotusukuma sana ni ukaribu kati ya mtu na mtu na aina ya mazingira ya Tunduma, tunatengeneza ukaribu na undugu zaidi. Hatujalishi mazingira ambayo unakuwa umetoka, lakini ukishafika Tunduma lazima upate ndugu ambao wanakuwa ni wapi. Kwa tunashukuru Mungu kwa hilo, na mapokezi ya watu wa Tunduma ni makubwa sana. Kila mtu anakuja anakupokea kwa aina yake, kwa mazuri au kwa mabaya. Lakini ikiwa jambo ambalo ni la heri kwa mtu, na kila mtu lazima ashiriki kwa upande wake, kwa nafasi yake. Kwa tunashukuru Mungu kwa hilo kwa upande wa Tunduma.
Inasemekana kuwa wanaume wanaohudhuria kwenye sherehe huwa wanatafuta wanawake. Wewe unasemaje?
Kwenye hilo hapana, kwa sababu binafsi kwenye sherehe lazima nije na mke wangu. I don't know, kuna mtu mwingine anaweza akaja kwa kitu ambacho yeye anakijua, lakini kwenye hizi sherehe ni lazima uwe na mtu mwenza, kwa sababu ni sherehe ya wote. Lakini kwa tafsiri ambayo ipo watu wengine wanaweza kufikiria hivyo, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Kwenye mazingira lazima uwe na mtu ambaye ni mke wako ama la. Mtu mwingine anaweza akaja mwenyewe, lakini ana mke wake nyumbani. Mke anaweza kama amebaki kwa majukumu yake, lakini sio kwa kusema amebaki nyumbani kwa kuwa amemwacha, no. Anaweza kaja kwenye sherehe akaenjoy akarudi nyumbani na mke wake yuko nyumbani. Haijalishi ni amemwacha au la. Kuja kwenye sherehe, kuna mtu mwingine anaweza kaja kwa nia hiyo kwamba kuja kupata mwanamke kama mwanaume, lakini no, kuna watu wengine wana familia zao na wanazipenda pia.
Nini wito wako sasa kwa hao watu wanaozungumza hivi?
No, mi nawashauri tu mtu yoyote mwenye sherehe aje kwenye hizi sherehe na mke wake. Inakuwa tafsiri mbaya sana unapokuja kwenye sherehe afu hauna mke wako. Na watu wengine sasa wanakuwa wanatufikiria vitu vibaya kwamba watu wanaume wa Tunduma wakija kwenye sherehe wanafuata wanawake. Lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini mara nyingi sana tunaona mnatoa fedha nyingi kama zawadi kwa mtu mwenye sherehe. Sherehe iliyopita ilitolewa shilingi milioni 35 pesa taslim za Kitanzania, na leo imetolewa shilingi milioni 26 na elfu 50. Wanatunduma ndo kusema kuna fedha sana au ni nini haswa kilichopo hapa katikati?
No, sio kama tuna hela nyingi sana, ni kiasi kichache tu, lakini ni ushiriki wa watu wengi. Ushiriki wa watu wengi inachangamana na upendo ndani, kwamba kuna watu wana upendo zaidi ndani. That's why unakuta kwenye michango inatokea, sio kama watu wana hela nyingi, no. Au Tunduma wana hela nyingi, Mbeya wana hela kidogo, no. Ni Tunduma kwa sababu kuna ushikamano, watu wakishaona kuna sherehe ya mtu mwingine, anachukulia sherehe azifu kama ni ya kwake, sio kama ya mtu mwingine. Kitu chochote hata kama kwenye maisha ya kawaida ukichukulia kitu cha mwenzako ni chako, utakifanya kwa upendo. Na ndio maana unaona kwenye michango hela inatoka nyingi, watu wengi wanafanya vitu vizuri.
Basi nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Safi, habari ya kazi.
Safi, watazamaji wetu wanataka kujua unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Ayubu Bernard Mwakitaru. Ya, ni mdogo wa muhusika ambaye anafunga send off hii leo. Ndio.
Okay. Unaizungumziaje send off hii siku ya leo?
Ya, kiufupi send off imefana na watu wamefurahi kiujumla, na asilimia kubwa watu wamefurahi kwa sababu watu katika sherehe watu wametofautiana.
Kuna wengine wanapenda vinywaji baridi, wengine vinywaji moto. Kwa hiyo utofauti wa watu ndio unaopelekea furaha ya watu. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa leo ni sherehe ya tofauti kiufupi, naweza nikazungumzia kwamba watu wamekunywa vinywaji baridi, wameacha, wamerudia mara mbili mara tatu, wameacha, bado vinywaji moto vile vile, same same, imeenda boss. Kwa hiyo bado naweza nikaizungumzia kiufupi, sherehe ilikuwa ni nzuri, japo bado tunaendelea na sherehe mpaka sasa hivi. Ndio.
Imetolewa milioni 26 na 50,000. Ni kusema kuwa Wanatunduma fedha zinawasumbua sana, hamna kwa kuziweka mpaka kutoa kwenye sherehe.
Hapana, naweza nikasema kiufupi, Wanatunduma ni umoja walionao na upendo. Vitu kama hivi ni sehemu ya maisha. Leo inaweza katokea kwangu, kesho katokea kwako. Kwa inaweza yani kwamba inatujuanisha wote kwamba leo tunafurahi kwa hili, na si kwamba tuko kwenye umoja tu kwa ajili ya sherehe kama hizi. Hata wakati wa matatizo huwa tunasaidiana kwa staili hii. Kwa hiyo Wanatunduma wana umoja, wana upendo. Naweza nikawazungumzia hivyo.
Lakini inasemekana kuwa wanaume ambao mnahudhuria sana kwenye sherehe huwa mnakuja kuangalia wanawake. Wewe unalizungumziaje hilo?
Sidhani. Yeah, na siwezi kulikatalia sana wala kulikubalia sana. Inatakiwa niwe constant kwamba kwa sababu sherehe ina mambo mengi na furaha inavyochukua kwa kila mtu ina take place kwa kila mtu na utofauti wake. Mwingine furaha yake ni kama vile labda anavyoona mtu fulani amependeza na yeye anafurahi, ndio maana ya sherehe, na si kwamba labda anamtamani au anafanya nini. Kwa hiyo swala la kusema wanakuja kwa ajili ya vitu kama hivi, sidhani kama swala wanaloliongelea lina ukweli.
Okay, basi nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana, shukrani.
Asante sana. Haya.
One love, one love.
Mbunge mtarajiwa, mbunge mtarajiwa.
Pamoja sana, pamoja. 2021 tunaiaga kama ifuatavyo.
Aha, tunaiaga.
Kama ifuatavyo.
Sawa sawa, nikajua ndo
Nafikiri ndugu mwandishi wa habari umeona ndani.
Ndiyo
Ndio tunaiaga sisi 2021.
Naam. Na ndani kumetaradadi kweli kweli.
Balaa.
Lakini leo kuna
Mvinyo kila meza. Kwa mara ya kwanza ambako wamama nimeshuhudia wanakata mvinyo si kawaida.
Ndio. Lakini kamati yako mimi naikubali sana mwenyekiti.
Mheshimiwa mwandishi wa habari, na niseme binafsi namshukuru Mungu. Amekuwa akinitendea mambo makuu kila tukio ambalo nasimamia. Na nafikiri na wewe mwenyewe umeona uhalisia.
Naam.
Tunaposema mwandishi wa habari kama wewe ni nani, tunaangalia mambo unayofanya kwenye jamii.
Sawa sawa.
Kwa mimi unaponiita mwenyekiti unaangalia mambo ambayo ninafanya kwenye jamii. Kwa hiyo na mimi najivunia kwamba mambo ninayoyafanya yamekuwa katika uhalisia ule unaotakiwa. Hatutaki ubabaishaji.
Naam.
Nataka unapokuwa kwenye jambo inakuwa serious namna hii.
Send off iliyopita ya binti yake na Mr. Aden Mwakyonde Nyati almaarufu, milioni 35 zilitolewa na leo tumeshuhudia milioni 26 na 50,000. Ni nini kinachowasukumaga sana kutoa hizo fedha nyingi?
Naomba nirudie tena. Kwanza Wanatunduma wanapenda kutoa michango. Lakini kitu kikubwa wanataka wajue kabisa sehemu wanayotoa ni sahihi. Kwa sababu tumekuwa tukitoa fedha nyingi lakini hazielekezwi mahali kunakohusika. Fedha nyingi zinakwenda kusiko. Ukiangalia hata fedha nyingi za serikali huwa zinapelekwa mahali kusiko. Sasa hiyo Watanzania ni wajanja. Watanzania wako tayari kutoa, wako tayari kudonate, kuchangia kitu chochote ambacho kinaleta maendeleo. Lakini sasa wanaangalia, je, wanakopeleka ni sahihi? Maanake mwisho wa siku unaweza ukachangia kitu alafu mwisho wa siku ukasomea matumizi hewa. Ukasomea matumizi hewa, ukaandikiwa vitu ambavyo hata havipo. Ukaandikiwa watu walinunua labda kitu ambacho ni cha ajabu hapo ni kwa bei kubwa. Sasa hii haifai. Kwamba watu tulikaa kama kamati sehemu, labda unasema tulikaa tukawa tunakunywa soda tukatumia milioni 1 watu watano. Sasa hiyo Watanzania hawataki. Watanzania wanataka ufanye kazi yao kama ambavyo wangependa ufanye. Na mwisho wa siku ukifanya, Watanzania wanapenda na hawana tatizo. Na Watanzania ni washukuru sana, wamekuwa wakiniamini kwenye kamati nyingi. Kamati nyingi ambazo mimi nakuwemo mimi, ndugu mwandishi wa habari, Watanzania wamekuwa wakimimina mamilioni ya pesa. Mamilioni ya pesa yamekuwa yakimiminika. Yamekuwa yakimiminika na tunapanga sasa hivi kwamba kila tukio ambalo tutalifanya tutahakikisha tunatoa pesa kwa ajili ya kuchangia Shughuli za maendeleo za kijamii nzima. Maanake kwenye sherehe hizi tumekuwa tukitumia fedha nyingi kwa ajili ya sherehe. Kwa mfano ukiangalia leo almost tumetumia karibu milioni 35 kwa ajili ya sherehe hii. Lakini ukiangalia kuna watoto mashuleni huko wanakaa chini, kuna hospitali hazina dawa. Si kwamba Mama Samia, hapana, tunasema zina dawa lakini si kwa kiwango kile ambacho tungetaka, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kusubiri serikali ifanye kila kitu. Kumbe tunaweza tukatoa pasenti fulani kuchangia madawati hata mawili matatu, au tukachangia hata dawa, au tukanunua hata magodoro mawili. Lakini tunajua kuna watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, ni mayatima, na kuna watu wanaishi ni wazee wasiojiweza. Pia tunataka sasa hivi sasa tubadilike. Sherehe sio kula na kunywa na kutumia vinywaji vya bei kubwa, mavyakula, manguo ya bei kubwa. Lazima tuwe tunatenga fungu kwa ajili ya kusaidia masuala ya kijamii. Tuna mpango, mimi na jamaa yangu anaitwa Mr. Sanga, ni mkurugenzi wa DSS. Tunataka tuanzishe Charity Foundation, yani ni mfuko wa kusaidia watu, tuseme ni mfuko wa kijamii, full stop. Lakini tutaangalia sasa kila kinachopatikana tutakuwa tunakielekeza wapi. Kwa hiyo niseme tu in short ni hivyo, ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu tumekuja na mageuzi. Ukiangalia leo hata ibada iliyofanyika pale kanisani Moravian, sisi kama kamati tumetoa shilingi 200,000. Lakini hata mchungaji amesema sisi tumekuwa watu wa kwanza, kwa sababu sherehe nyingi watu wanaenda kanisani unakuta mko waumini 500, sadaka mnazotoa pale zikija kuhesabiwa ni shilingi 5,000. Alafu mnaenda kupiga kiberiti, mnaenda kupiga, niseme mnaenda kupiga kiberiti kwa sababu sherehe kama hivi tumemaliza, ina maana fedha imekwisha. Alafu mnaenda kutumia kwenye sherehe milioni 45, milioni 35, milioni 20. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba je, mwisho wa siku sisi ambao tunatumia hizi pesa nyingi kwenye masherehe, tukumbuke kuna watu hata mlo mmoja kwa siku hawapati. Kwa hiyo tumeamua tuje hivi. Tumeamua tuje hivi, tutaanzisha Charity Foundation, alafu pia na kwenye masherehe na kwenye matukio ya kijamii, kila tunachopata tutahakikisha tunatenga kidogo kwa ajili ya kusaidia wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Au kwa ajili ya kusaidia miradi yote mikubwa ambayo inafadhiliwa na serikali au na wahisani, na sisi wenyewe tunaweza. Shida moja ni management. Shida moja ni management na kujipanga. Unajua kila kitu ukiamini kusaidiwa, uwezo ukafanya kwako mpaka usaidiwe. Kumbe na wewe mwenyewe unaweza. Sawa na mtu mmoja yuko tayari afanye kazi kwa Muhindi alipwe mshahara wa shilingi 60,000, lakini akifanya kazi kwa DSS mshahara shilingi 100,000, anasema mimi siwezi kumtajirisha DSS. Wakati kwa DSS mshahara ni mkubwa 100,000, lakini yuko tayari afanye kazi kwa Muhindi alipwe 60,000, lakini ionekane tu anafanya kazi kwa Muhindi. Kumbe Watanzania tunaweza, Waafrika tunaweza, wanadamu tunaweza. Na ndio maana nasema wanadamu wengi tunatumia akili chini ya 10%, lakini tukijiongeza na kufunguka mambo haya yataenda. Nimshukuru sana mchungaji wa Moravian leo amesema kiukweli mwenyekiti wa kamati hiki kilichofanya ni kama maono, umewafungua na wengine kwamba msiwe mnakula na kunywa tu na kusherekea, alafu mwisho wa siku kanisani hapa hamtoi hata chochote, kwa sababu hiki mnachotoa mnatolea Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi binafsi namshukuru sana Mungu kwa kufanikisha sherehe hii. Ilikuwa ndoto yangu kuona kwamba nafunga 2021 kwa tukio kubwa na zuri la namna hii. Kwa hiyo niseme tu namrudishia Mungu tukufu, yeye ndio anaendelea kutenda mambo ya muujiza kwangu na kwa familia yangu. Na niseme hivyo tu, mheshimiwa mwandishi wa habari. Kiukweli siku ya leo nina furaha sana.
Naam, magodoro tumeloweka maji ni kauli ambazo zipo sasa hivi, na leo mmesema kuwa anayejisikia kurudi nyumbani na arudi, lakini anayejisikia kukesha na akeshe.
Ni kweli. Ni kweli, nimshukuru sana mzazi. Kama mnavyojua mzazi ni muuza vinywaji. Kwa hiyo leo amenipa almost katoni za vinywaji 260. Gharama yake ni karibu milioni 12. Amesema watu wanywe. Sasa amenikabidhi mimi mwenyekiti. Sasa mimi kama mwenyekiti jukumu langu ni kuwaambia watu kwamba vinywaji vipo. Lakini mimi kama mwenyekiti singependa mtu aumie kwa sababu ya sherehe hii au aumie kwa sababu ya vinywaji. Kwa hiyo nimesema kila mtu atakayetosheka awahi nyumbani. Mimi sitaki kesi. Na lakini niwaambie tu kwamba ulinzi upo wa kutosha na askari wako hapo. Nishatoa jana taarifa kwa askari wako hapo nje na defender yao. Lakini pia na mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Momba nilimpa taarifa bodaboda zipo za kutosha hapo. Lakini pia nilienda kutoa hata taarifa kwa chifu wa Itwika, nilimpa taarifa kwamba kesho tutakuwa tuna tukio kubwa sana. Lakini pia niwaalika waandishi wa habari wote ili muwe mnarekodi kama kuna mtu anafanya vitu vituko vituko asije akasingizia mambo ya kusingizia. Kwa sababu kuna mwingine anakuja atafute tukio tu ili aweze kutengeneza skendo. Sisi huwa hatutaki. Matukio yetu yote huwa tunayapangilia.
Na bahati mimi natoka katika mtaa mzuri sana ambao mwenyekiti wangu ni Thomas Mwandenuka. Anajaribu kupita nyumba kwa nyumba kuelimisha masuala ya ulinzi shirikishi na ulinzi jamii. Kwa hiyo anatupa elimu kwamba hata mgeni akifika ndani jitahidi kumchunga, sio unamwacha tu kwa sababu ni mgeni, ni ndugu yako. Unaweza kuona mwisho wa siku ameharibu familia. Tumekuwa tuna ndugu wengi ambao wakiingia ndani ni ndugu, lakini mwisho wa siku anaacha madhara. Anaacha madhara ndani ya familia. Kwa hiyo niseme tu mimi kama mwenyekiti, jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha watu wanafurahi, lakini usalama ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo niseme tu mwandishi wa habari, mimi nakuhakikisha usalama upo wa kutosha, polisi wapo, lakini tuna security guard wapo wa kutosha, tuna vyombo vingine vya ulinzi na usalama lakini pia tuna waandishi wa habari wa kutosha. Na kwa bahati nzuri waandishi wa habari ndio vyombo vya kwanza vya ulinzi na usalama, kwa sababu ndio vinavyofichua maovu. Kwa hiyo mtu ukimuona tu, akiona kamera tu, hata kama itakuwa anafanya tukio baya anakimbia. Umeona mheshimiwa mwandishi wa habari? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, lakini nawapongezeni DSS Media. Kiukweli mmekuwa msaada sana kwa Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla. Matukio yenu sasa hivi yanaenda kimataifa zaidi. Nikiingia hata YouTube naona mna viewers kibao. Sasa sijui tu mna maono gani. Nitakuja niwatembelee ofisini, alafu nione ile vision yenu. Kwa sababu kuna ile vision, si ndio? Yani mpango kazi wa kampuni yenu. Wapi mnataka mfike? Wapi mnataka mfike? Mnataka mfike Vwawa au mna mpango wa kwenda mbali zaidi? Kimsingi mimi nawaombea mambo makubwa. Mimi niko kufanya mambo ya kijamii. Tukufanya mambo ya kijamii. Haya ni mambo ya kijamii ambayo hatupati chochote, lakini tunafanya hii kwa sababu tukiamini na sisi kesho yawezekana tukawa tumefariki, watu hawa hawa watatubeba kutupeleka makaburini. Yawezekana kesho na sisi watoto wetu sherehe zao zitaandaliwa na watu hawa hawa. Kwa hiyo ndio malipo yenyewe. Ni kushukuru sana mwandishi wa habari. Nategemea na maswali mengi, lakini kila swali ningependa nilijibu ili kuondoa kiu kwa Watanzania na kwa watu wengine wote.
Naam. Lakini kwa leo ngoja niishie hapa mwenyekiti.